Nimemaliza kila kitu vizuri.
Just naomba nipeleke nyumbani.
Okay. Sijali. Kwa jukumu langu kutimiza kile ambacho unachokihitaji na unachokitaka wewe. Lazima nitafanya hivyo. Alafu vipi? Haya maua unaonaje? Yastahili kuwa pambo la chumbani kwako.
Kama umetoka wapi?
This is special for you. Naona kama linafaa kabisa kuwa pambo la chumbani kwako. Naona kama litatoka.
For me?
Yes. Na usisahau kama ushakuwa miongoni mwa mtu wa karibu yangu sana. Na vile vile unapompenda mtu unafaa upende kile kitu chochote kile ambacho kinachompatia furaha.
Unamaanisha nini?
Inamaanisha ya kuwa saizi furaha yako ndio jukumu langu mimi. Niko tayari kufanya kila kitu. Niko tayari hata kuyapoteza maisha yangu ili mradi furaha yako irudie pale pale. Maana nilikuta furaha ndio imekuwa tatizo la maisha yako. Na ugonjwa ambao unayoumwa, trust me, mimi ndio mwenye uwezo wa tiba hiyo. Unaonaje haya maua yakiwa chumbani kwako? Ukitazama uone kama utapata smile.
Arshad, Arshad, stop. Unamaanisha nini?
Calm down, calm down.
Hivi what are you, uko unaniambia kitu gani?
Shati, mambo mazuri hayahitaji haraka.
Please, Arshad, I have a lot of stress, niko na stress, niko na mawazo mengi, sina I just nimekwambia nataka kwenda nyumbani.
No, I know.
Just what's the point? Ni ipi? Unamaanisha nini?
The point is niko tayari kujisacrifice because ya furaha yako forever and ever. Shanti, trust me. Mimi ni mtoto wa Kirundi. Tumekuzwa kwa maadili ya Kiislamu na Kirundi. Napenda sana kuongea kwa heshima. Naomba pokea zawadi. From me to you. Shanti, naomba tazama machoni mwangu. Please look at me. Vizuri. Shanti, unaipoteza ghafla smile yako. But wewe ni mwanamke ambaye ukismile just hata iwe giza limeingia mchana unakuja. Smile yako inarudisha uhai wa majani yale ambayo yaliyokauka. Wewe ni mtu ambaye ukismile unafanana na wale ambayo wanawake tuliahidiwa tukiingia peponi. Pati unaponuna mamini, unapokasirika, wengine tunanungunika karibia hata tutakufa.
Arshad, stop.
And you know what? Nimeota ndoto. Na hii ndoto si ya kibinadamu. Nikiambiwa na kuoneshwa kama wewe ndo malaika wangu na mimi ndo malaika wako hapa. And nobody, kubali ukatae, hakuna ambaye anaweza kurejesha furaha yako moyoni mwako isipokuwa mimi. No matter what it is, trust me, mimi ndo mtu wa kuweza kuitunza nafsi yako. Mimi ndo mtu wa kuweza kukufikisha mbali.
Arshad, stop.
Mimi ndo mtu naweza nikakupatia kila kitu ambacho unataka katika maisha.
Arshad, stop.
Mimi ndo daktari wa moyo wako.
Arshad,
Hakuna anayeweza kutunza moyo wako unless me, unless me.
please.
Ashanti, please, please. Ashanti, nakuomba. Nakuomba please. Naomba nitazame macho yako Ashanti. Just dakika moja tu. Please. Please. Ashanti. Tazama ukweli, utaona kupitia machoni mwangu. Ukitazama mboni zako na uone ishara ya upendo wangu. Wewe ndio mwanamke ambaye unanistahili, nami ndio mwanaume ambaye anastahili kutunza furaha yako daima milele. I do love you.
What?
I love you.
Arshad, please.
And I will love you forever.
No, please, please.
Please. Wait, wait, wait.
No. Arshad,
Calm down, calm down.
no.
Trust me.
Nisikilize.
Stop, please.
Kama yule nyumbani yote ambayo nimemkosea, naomba samahani.
Acha.
But trust me, hayo ni toka moyoni mwangu. Nielewe Ashanti, please. Hayo ni ukweli kabisa wa moyo wangu. Niko tayari kufanyia kila kitu, niko tayari kubeba msalaba wako, niko tayari kuzibeba shida zako.
Never.
Wallahi, swear I love you. I love you. I love you. I love you. Trust me, I love you. Please.
Stop, please. Ashraf.
Sikiliza, nangoja nakuja. Nangoja.
Ashraf.
No. I do love you.
Naomba samahani sana kwa mambo ambayo nimekufanyia Shanti. Kweli nimekuwa busy sana na wewe, yaani nilikuwa sikupatii muda kama mchumba wangu, yaani nimejifanya niko busy na makazi na mashughuli, lakini nimegundua kwamba ni makosa ambayo nilikuwa nafanya.
Ashraf huyu mtoto wa mwenzangu lazima apate binti yake hapa mwetu, na ndo huyu Ashanti.
Naam mzee, nimeitika wito mzee wangu.
Safi. Sasa jambo lilituma na kuita sio lingine.
Naam.
Unaona hii harusi tunatarajia kufanya, kuna tatizo kidogo, ndio nimependa unipe mwanga.
Tatizo gani mzee wangu tena?
Aha. Tatizo lenyewe si lingine, unaona niko nauliza mimi, tarehe za ndoa tayari zimeshajulikana, lakini mzazi mchumba wa binti yangu, mzazi wake haiko karibu.
Naam mzee wangu. Iko wapi?
Angekuwa alishafika talewa, lakini nasikia anasema ana matatizo fulani yenye atatuma hata mwezi utakwisha hajarudi, yuko Dubai. Unaona? Sasa nauliza, harusi au ndoa tunaweza tukaendelesha na baba hayuko, baba mzazi wa mchumba wa binti yangu
Naam.
What is your problem? Ni nini? Usiniambie. Drive iko wapi?
No, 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 no. Why driver? Driver what? Arshad what? Usiniulize kuhusu Arshad, usiniulize kuhusu Ashraf kwenye nimekuwa.
I thought you'd be happy. Nimekuwa najua utarudi uko tabasamu juu ya kuona mchumba wako.
No, no, happy.
Nimekuwa najua utarudi mfurahi uko na tabasamu juu ya kuona mchumba
Kufurahi nini? Anas Arshad, Ashraf, Arshad, Ashraf, Arshad, Ashraf. Nini, nini?
Mbona nachanganyikiwa?
Arshad, Arshad.
Naam. Kwanza kitu kimoja kwanza niulize. Je, muoaji siko hapa?
yuko,
Ipo kabisa. Alafu mwanamke muolewaji?
si mtoto wangu, si binti yangu, yupo.
Aha. Mahari yapo?
Lazima yao watatola wa mahari kama kawaida,
Yapo. Kama kawaida. Yapo kabisa, hakuna shaka.
hakuna shaka.
Kama muolewaji na muoaji wapo hapa, je? Oh, msalamu.
Waalaikum salam.
Mbona nakuja kama vile?
Sawa, tuendelee sherehe.
Naam, mahali ulisema yapo, mwanaume wa kuoa ipo na binti ipo, alafu wali wa ndoa
Yuko si mimi mwenyewe au kaka yake, tupo, watapatikana.
Alafu washahidi wa ndoa wapo. Sasa kama wapo, mimi sioni kama pana kitu baba ana tatizo kuzuia ndoa sifungiki. Kikubwa madam kama mwanaume wa kuoa iko hapa na binti wa kuolewa iko hapa, mahari yapo. Kama wameriziana au wapendanao wawili au wakariziana. Sheikh, mimi sioni kama pana kitu ambacho kinaweza karibisha ndoa sababu kama baba haiko au mama haiko. Nizani nielewe mzee wangu. Ndoa kama wapo wapo wakariziana wenyewe watoto wawili, wamependana, mapenzi mubashara.
Sio forcing.
Naam. Basi mzee, acha sisi nikuache basi, kama ni hilo basi ondoa shaka, ndoa ipo kabisa.
Wameridhiana. Sawa, na nashukuru sana, nimefaulu kabisa kwa hilo.
Naam inshallah. Naam inshallah. Naam.
Kumbe ndio hivyo, kumbe kama wazazi hawapo ndoa inaende
Naam mzee wangu. Kikubwa tu ni ule muolewaji na ule muoaji, wale kama wapo wapo wakariziana na mahari yapo na wali wa ndoa ipo na wale washahidi kama wapo.
na wawepo.
Tayari.
Sawa sawa, asante sana, nashukuru.
Naam mzee.
Hata nikusindikize juu naona na makazi mingi mingi hapa nitafanya.
Naam inshallah. Naam.
Okay, sasa nikufikishe, nimwambie dereva akufikishe hivi.
Okay inshallah.
Nimeona huyu binti yangu amekuja, dereva atakuwa yuko pale akubebe.
Naam. Okay inshallah mzee wangu. Nashukuru sana mzee wangu. Naam.
Hey.
Naam mzee wangu. Kwa kweli ni hivyo, wala usina shaka.
Mambo sio mabaya.
Naam, inshallah mimi naomba ruhusa, nataka niondoke.
Mbona gari yangu
Sasa bi maana maana yule binti ananiambia amekuja peke yake.
ndio unaona hivyo, amekuja peke yake, hakuna tatizo. Wewe hayo ni yangu, nitajua kisi nitafanya. Hayo ni ya kwangu.
Naam mzee wangu. Naam.
Wewe sasa shika teksi.
Hakuna tatizo mzee wangu. Naam inshallah.
Wewe shika teksi, we nauli kidogo hapa. Hii elfu ngapi?
Naam inshallah.
6,000 si hapo chini?
Naam. Naam, naam, naam.
Sawa.
Mzee, kwa kweli Allah akutilie pesa. Na ndoa hiyo Allah aidumishe hiyo ndoa.
Asante. Nashukuru.
Na siku hiyo Allah tufikishe kwa salama.
Amin.
Naam inshallah. Asalamu alaykum mzee.
Inshallah. Wa alaikum salam.
Tutazidi inshallah, tutazidi inshallah. Kwa heri mzee.
Inshallah. Ustaz, kwenda vizuri wasalimie.
Aya inshallah.
Halo. Mbona nasikia huko barabarani unakimbizwa nani? Unakuja? Njoo sasa upesi nyumbani. Nini? Unakuja? Sawa. Wewe nasikia kama vile niko na wasiwasi ujao. Ashanti ameshafika. Gari barabarani. Au amepata ajali. Au nimuulize Ashanti.
La, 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 la. Niko mashakani, nauliza jamani, nimpende nani mwenye thamani? Niko mashakani, nauliza jamani, nimpende nani mwenye thamani? Mwezi penzi lanichanganya, yupo nayempenda tena sana, kaniona misi wa maana, kwani yuko bizi sana. Hanipi hata nafasi, mwenzio ninapomhitaji, japo yeye hanithamini, ila mi bado namjali. Niko mashakani, nauliza jamani, nimpende nani mwenye thamani?
Kuja wengine kiumbe anayenipa muda wake, anijali kwa hali zote, mwenzi wanipa kiwewe. Moyo unamtaka yeye, naanza kumsahau yule aloninyima penzi lake, japo kakiri makosa yake.